Kwa mfano katika swala hili, sawa eh? Umeelewa? Viongozi, kama tungekuwa na saundi moja ya Simba, nguvu moja, hii mechi tulikuwa tunatoboa. Lakini viongozi wenyewe waligawanyika katikati, wengine tupeleke timu, wengine tusipeleke timu, wengine tucheze, wengine tusicheze.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa mabao 2-0, masimango yakiwa yanaendelea huko Jangwani. GB 64 anasemaje? Karibu sana tuzungumze naye. GB 64, upo vizuri?
Mimi niko vizuri.
Mambo yanasonga vizuri.
Mambo yanasonga vizuri.
Mmekosa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya mtani wenu Young Africans kumifunga magoli 2-0. GB 64, ni wazi mmeendeleza kuendeleza uteja mbele ya mtani wenu Young Africans. Hii imekaje GB?
Unajua mimi nilishamaliza, sawa eh? Nilishamaliza kwamba sina deni na Simba msimu huu kwa hatua waliotufikisha. Sina deni na wachezaji, sina deni na viongozi, sina deni na mashabiki wala benchi la ufundi. Isipokuwa swala la utani wa jadi ni utani wa jadi. Kwanza tunashukuru Mungu mechi imeisha salama na kila mtu yuko salama, kwa sababu hii mechi ilikuwa inatafuta roho ya mtu. Si umeelewa eh? Hii mechi ilikuwa inatafuta roho ya mtu, sababu mpaka mwisho wa siku mamlaka makuu ilibidi iingilie kati kuhusu hii mechi. Lakini kwa sababu mechi ishachezwa, imeisha salama na kila mtu yuko salama, basi ni kushukuru Mungu tu. Swala la kukosa matokeo kwa mtani kutufunga mara tano, sisi tushamfanyia sana hivyo huko nyuma. Tulishamfunga mara nyingi sana kipindi cha Mzee Dalali, kipindi cha Bamchawi, Ahmedally Bamchawi, tushamfunga sana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, kwa hiyo hakuna geni analolifanya, isipokuwa kwa sasa tunatafakari kwamba kwa nini yamekuwa haya. Kwa sababu kitu chochote mwanadamu kinachokukuta lazima utafakari kwa nini kinatokea. Sawa, kwa sababu haijatokea kipindi kirefu kwa Yanga kutufunga sisi mara tano mfululizo, hicho kitu ni kigeni kwetu. Kwa hiyo ndio maana tunakitafutia ufumbuzi mpaka sasa hivi.
GB, kwa namna ambavyo viongozi wa Simba hii mechi ni kama walikuwa na mgomo nayo, kama watake ama wasitake. Hatimaye dakika za jioni sana ndo wakaibuka kwamba watakuwepo Benjamin Mkapa. Hii mechi Simba ni kama wenyewe pia walikuwa hawaitaki. Tunaweza tukatumia kauli hii.
Viongozi tuseme kama walikuwa wamegawanyika, kwa sababu kuna viongozi ambao walikuwa wanaitaka mechi, kuna viongozi walikuwa hawataki mechi kutokana na taratibu zilizokuwa zinaendelea kupelekea kwenye mechi kuahirishwa kila wakati. Kwa watu wakawa tayari washakuwa fed up, wamechoka. Sawa, wakawa wako tayari hata kupoteza hizo pointi ngapi? Hizo pointi tatu. Kwa hiyo moja kwa moja ndio maana unakuta uongozi nao ulifanya nini? Uligawanyika na kupelekea hii mechi kuchezwa, sawa, pasipo ridhaa za baadhi ya nini? Baadhi ya viongozi. Lakini kikubwa tunachoshukuru Mungu imechezwa, sawa, imechezwa salama na imeisha salama. Mtani amepata matokeo na amechukua ubingwa, hajatuzidi. Umeelewa? Sisi tulichukua mara 4, naye kaja amechukua mara 4, sio mbaya.
GB, tuangalie kwa namna ambavyo ule mchezo dakika 90 uwanjani. Mchezo kwanza, kwa namna ambavyo umeutazama, Simba ni kweli alikuwa serious uwanjani kutafuta matokeo mbele ya Young Africans. Performance ya wachezaji wao.
Mimi nachoona maandalizi yalikuwa duni, kwa sababu mechi ya dabi maandalizi yake ni tofauti na nini? Tofauti na mechi hizi za kawaida. Yaani kimaandalizi kiukweli Simba hatukuwa kwenye maandalizi mazuri. Yaani kutokana na ile migongano ya tunacheza hatuchezi, tunacheza hatuchezi. Ile imepelekea kama timu ilikuwa iko katika maandalizi mazuri. Lakini kikubwa ni kushukuru Mungu tu kwamba wachezaji wamefanya makubwa sawa kwa msimu huu, sawa, na mwenyewe umeona, sawa, tulikuwa na kikosi bora na that's why tumetoa golikipa bora, tumetoa kiungo bora, umeelewa bwana, mfungaji bora, ametokea nini? Ametokea Simba. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
GB, dakika 90 uwanjani wachezaji wa Simba hawakuonyesha kama wanautaka ule mchezo. Ukiachana na maandalizi yenyewe. Kuna maandalizi yanaweza kafanyika lakini ukapoteza mchezo. Dakika 90 uwanjani wachezaji wa Simba walionekana kama mechi hawaitaki. Kwa namna ambavyo performance ilionekana. Achana na maandalizi. Wachezaji kama wachezaji wenyewe.
Commitment, kikubwa commitment ndio ilikosekana. Yaani wachezaji wanaonekana kabisa kama walikuwa washa relax, kwamba kama walishamaliza nini mashindano. Alafu kama walikuwa wamekuja kucheza kwa shinikizo. Si umeelewa eh? Yaani inaonekana kabisa wachezaji wamekuja kucheza kwa shinikizo kwa sababu wao saa tarehe waliokuwa wanaijua ligi inaisha ni tarehe 22. Kwa hiyo kufosiwa tena kuendelea kubaki kisaikolojia, ina maana viongozi wetu wenyewe ndio wamewatoa nini wachezaji mchezoni.
Viongozi wa Simba.
Viongozi wa Simba na viongozi wa mpira wa TFF wamewatoa wachezaji wa Simba mchezoni kwa sababu wachezaji tayari walikuwa demoralized, kama mechi hakuna, mara wanaambiwa ipo, mara mechi imeahirishwa, mara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani havikuwa na afya nzuri kwenye nini, kwenye vichwa vya wachezaji.
Wachezaji tunaweza tukatumia kauli kwamba walienda kukamilisha ratiba.
Wachezaji wameenda kukamilisha ratiba.
Wachezaji wameenda kukamilisha ratiba, ndio maana walikuwa morali zao ziko nini? Ziko chini, lakini sio kama walikuwa wanautaka sana mchezo.
Tuangalie sasa kwa namna ambavyo Young Africans wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Jina linaloimbwa sana GB64 ni Pacome Zouzoua. Watu wanasema kwamba anastahili kupewa MVP wake mapema sana na wafanye haraka. Vipi wewe unasemaje kuhusiana na Pacome?
Uwezo ukapewa MVP kwa kucheza mechi moja tu vizuri. Na kipi alichokifanya? Kwa sababu kwa mfano kama ile penalti. Sawa. Wao kwanza ndio wanapiga vita magoli ya penalti. Sasa mtu apewe MVP kwa kufunga goli la penalti. Kwanza penalti yenyewe sio penalti. Umeelewa? Yaani ile Pacome ndo ameenda kumpiga mguu. Mguu wa Pacome ndo umeenda kwenye tumbo au mbavu za nani? Mbavu za Pimpin Kamara. Lakini sio Pimpin Kamara ndo ameenda kufanya contact na nani? Na Pacome. Pacome ndo ameenda kumvaa nani? Ameenda kumvaa nani? Ameenda kumvaa Pimpin Kamara. Kwa hiyo sio kitu cha kujivunia. Pacome ni mchezaji mzuri, lakini huwezi ukampa mchezaji MVP. MVP sawa, yani unapewa sawa, unapewa kama most valuable player, umeisaidia nini timu yako kwenye mashindano ya ndani, kwenye mashindano ya kimataifa.
Pacome amebeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huenda kikawa kigezo mojawapo kwa kuwa MVP.
Basi hata Mudasiri angepewa naye sikabeba vile vile. Wachezaji wa Yanga wote si wamebeba ubingwa. Tunaangalia umeisaidia vipi timu yako kiujumla, umehusika kwenye goli ngapi, ndio MVP. Mchezaji mpaka sasa hivi aliohusika kwenye magoli mengi ni nani? Jean Charles Ahoua. Huyu ndio MVP wa nani, wa nchi.
GB64 wachambuzi wameibuka na kusema ya kwamba Young Africans kumfunga Simba mara 5 mfululizo, basi dabi ya Kariakoo imepoteza mvuto, na dabi yenye mvuto hivi sasa ni kati ya Yanga na Azam. Wewe unasemaje? Ni kweli dabi ya Kariakoo imepoteza mvuto na wachambuzi wameona nini hadi kuongea hii hoja?
Ni maono yao, huwezi ukambishia, na ndio maana mimi sometime nawaitaga wachambuzi wa mchongo. Umeelewa? Wewe ushawahi kuona mechi ya Azam na Yanga imeahirishwa? Yaani ikawa na vitu hivi vinavyojitokeza mpaka mama aingilie kati ndio mechi ichezwe. Ushawahi kuona? Kwanza hawaelewi nini maana ya neno dabi.
Wachambuzi?
Hawaelewi nini maana ya neno dabi. Sio, umeelewa? Hawajui viashiria vinavyoonyesha kwamba hii mechi ni dabi. Hawana wanalolijua. Kwa hiyo yani tunacheka kama mazuri, lakini bado elimu zao ndogo. Mpaka bungeni walishawadiscuss. Nilishaongea bungeni wakawadiscuss kwamba hawa wanatakiwa wafunguliwe chuo maalum waende kwanza wakaongeze nini? Ujuzi. Sasa kama wabunge wameliona hilo, watake kuitia gharama serikali ili kwenda kuwafundisha hawa jamaa. Sasa mimi nani?
So dabi haiwezi kapoteza mvuto. Always dabi ni dabi.
Itapotezaje mvuto na wakati umeona mechi imeahirishwa mara tatu? Watu wanavutana. Wewe ushawahi kumuona Yanga anaruka ukuta mechi na Azam? Yanga anakimbia mechi, anaahirisha mechi zaidi ya mara tatu, ushawahi kuona? Au Simba anaahirisha mechi na Azam? Hivyo vitu havijawahi kutokea.
Ni kwa nini umeongea hivyo?
Simba na Yanga ishaahirishwa mara 14. Ni kutumika tu. Yaani kwamba wanataka kuonyesha kwamba Simba ni mteja wa nani? Mteja wa Yanga. Na hivi vitu vinatokea kwa sababu Yanga mwenyewe misimu 8 sawa ya Hassan Dalali anaongoza, Yanga anafungwa tu. Mbona vitu vya kawaida? Au leo unamkuta mchambuzi anakuambia oh, haijawahi kutokea Yanga. Yaani Yanga kachukua ubingwa mara 4, Simba uko wapi? Kwani Simba wakati anachukua ubingwa mara 4 Yanga alikuwa yuko wapi? Kwani Simba hajachukua ubingwa mara 4? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani ni vitu ambavyo havina nini, havina logic behind. Ni nani sense. Kwa hiyo hapo ndo uwezo wa akili zao ulipofanya ulipofikia, vichwa vyao ni vidogo. Umeelewa? Naweza nikasema labda GB 100, labda nani MB 128 vichwa vyao.
Storage ndogo.
Hawajui historia ya Simba na Yanga wametokea wapi mpaka hii mechi ikaitwa dabi. Si umeelewa? Kwa hiyo uwezo ukafahamu mtoto aliyezaliwa 2000 na ngapi? 2004 uwezo ukamfananisha na mtu mzima aliyezaliwa 1936 na 35, eti uwalinganishe. Umeelewa? Kwa hiyo vichwa vyao ni vidogo. Sasa mfano kama kale Kansi Rafaeli kana miaka 26 si 27. Sasa kale kanaijua historia ya Simba, historia ya Yanga na Simba zimetokea wapi, anajua nini? Kwa sababu timu zenyewe hazijui. Mtoto wa mwaka 2098, 97 ataijua Simba na Yanga
Wanasema kwamba Yanga ni timu ya mfano wa kuigwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kweli kwamba yani Yanga ni timu ambayo inatakiwa iigwe, ni mfano wa kuigwa.
kwenye ligi soka? Tuige nini sasa? Na sisi tuzamini vilabu 9. Tunaiga nini?
Wanavyosema kwa namna ambavyo
Ndo tuigeje? Yaani tuigeje sasa?
Mafanikio labda huenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu hii imekuja baada ya Yanga kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mafanikio yapi? Hebu chukua hiyo mara 31, jumlisha mara 22 ya Simba, jumlisha na vilabu vingine karibuni 11 vilivyochukua, jumlisha na miaka miwili ligi haijachezwa, kama utapata 2025. Umeelewa? Ligi si imeanza 65? Si imeanza 65. Tujumlishe 31. 65 jumlisha 31 unapata ngapi?
35, 65,
65. Ligi si imeanza 65. Tujumlishe mara 31 wanaosema Yanga wamechukua. Unapata ngapi?
kama 96 hivi.
Unapata 96. Jumlisha 22 ya Simba. 96 ukijumlisha 22 unapata ngapi?
Napata 110, of course.
118. 118 jumlisha mara 11. Vilabu vingine vilivyochukua Azam, Mtibwa, Cosmopolitan, Pani, sijui nani, Tumbaku, Tukuyu Fresh, Coast, jumlisha Maji Maji, ingiza
126.
unapata 126. Jumlisha na mbili ambayo ligi haijachezwa. Miaka miwili ligi haijachezwa. 84 ligi ilivunjika. Haya, twende na 79 kulikuwa na vita.
Nini lengo kwa
Lengo tunapata hiyo 25. Ndio ujue kwamba Yanga hii 31 ni uongo.
Yanga hajachukua ubingwa mara 31?
Hajachukua mara 31.
Kwa wao wanasema ndo mabingwa ambao yani ndio ma champions ambao wamechukua mara nyingi zaidi.
Kaka, mbona mahesabu rahisi? Au shule mmekimbia? Nimekwambia chukua 31, Yanga sikachukua jana. Jumla 31. Chukua 22 ya Simba unapata ngapi?
Tumepiga hapo tumepata
22 na 31 unapata ngapi? 53.
of course.
Jumlisha 11 vilabu vingine. 53 jumlisha 11 unapata 64. 64 jumlisha miaka miwili ambayo haijafanya nini? Haijachezwa. Unapata 66. 66 nenda kajumlishe ligi imeanza 65. Unapata 20 na 31. Sasa hivi ni mwaka 20 na 31. Sasa mbona hesabu rahisi tu. Ina maana kuna miaka mingapi imezidi hapo?
Hii 2000 na ngapi? 2025.
Hizi 2025 tukitoa kuna miaka 6.
Of course,
Hii miaka 6 iko wapi?
kwa kimahesabu Yanga hajachukua ubingwa mara 31.
Sijui, mimi nimepiga mahesabu yangu mimi na unajua mimi kwa GB 64 zangu nilizokuwa nazo.
Bibi Young Africans wameanzisha leo wameitisha press ya masimango. Na masimango ya Ali Shabani Kamwe ameongea mambo mengi sana, natumai umesikia. Mmejipokea kuandama na haya masimango GB 64?
Simba hatuna ugeni na mashindano ya ndani. Ubingwa tushachukua mara nyingi tu. Umeelewa? Sisi ugeni uliopo ni mashindano ya kimataifa. CAF Trophy ndio tunazozihitaji. Na ndio maana nikakwambia sina deni na wachezaji wangu, wamenitoa robo, wameshanipeleka finali kombe la shirikisho. Sasa hivi tunalitafuta kombe la aidha la shirikisho au la klabu bingwa. Ndio malengo ya Simba, au African Football League. Na msimu unaofuata kombe la dunia na sisi tumo. Yaani ndio malengo yetu, kwenda mbali. Sisi we just watching far away. Si hatuangalii hapa, tunaangalia kule. Na hata wana Simba nilishawaambia matokeo ya dabi yasije yakaathiri maendeleo ya klabu yetu.
Matokeo ya dabi.
Yasije yakaathiri maendeleo ya klabu yetu. Yaani kwamba tayari tumefungwa kama jana, tuanze kulumbana, kugombana, kelele kama zamani. Simba huko hatuko, tushahama. Ila kwenye marekebisho tunafanya marekebisho. Tunarekebishana. Lakini sio eti kiongozi fulani atoke, si golikipa fulani, nani atoke, Simba huko tushatoka sisi. Umeelewa? Yaani tunachokiangalia sisi ni maendeleo ya timu. Na ili timu yetu iendelee, maendeleo, matokeo ya dabi hayawezi yakaathiri. Sisi sio kama wao. Tumetoka huko, tumehama kabisa. Si umeelewa? Ila kwenye marekebisho, kwa watu waliokosea wanarekebishwa. Hii ndio ilopelekea kukosekana kwa maandalizi ya nini? Ya timu. Na sala la vikao vya kuidiscuss dabi, tunaingiaje kwenye dabi? Sio sehemu, sio Gwambina, sio sehemu salama. Umeelewa? Yaani pale Gwambina sio sehemu salama. Sio kila kikao kinaenda kufanyikia Gwambina. Alafu watu wanakuwa wanafahamu, waandishi wa habari wanafahamu.
Kwa hiyo hata pale nako kumechangia.
Umeelewa? Hivyo una discuss swala la kucheza na Yanga, kikao unafanyia Gwambina. Simba si ana majengo mawili. Kwa nini wakodishe sehemu zote? Kwa nini juu kusibaki? Kule juu kuna ukumbi. Kwa nini tusio tunafanyia kwenye ukumbi wetu ambapo kunakuwa na ulinzi, Mtu mjinga mjinga pale hawezi akasogea kwa sababu anajua hapa hata akija mnaweza mkamchukulia hatua yoyote, kwa sababu ni sehemu yetu, ni sehemu salama kwa Simba.
Nini unamaanisha kwenye hilo?
Na maanisha ule ukumbi sasa hivi unatakiwa utengenezwe, tuwe tunatumia kufanyia vikao vyetu vya ndani, sio Gwambina.
Si Gwambina.
Sasa hivi teknolojia iko juu. Mnaweza nyinyi mnaandaa kikao huyo kwa sababu huwezi kwenda kufanya kikao mpaka ukamwone meneja pale na mwenye eneo husika. Wewe una uhakika huyo mwenye eneo husika ni Simba? Na hata kama ni Simba una uhakika hata hujumu? Sasa mkafungiwa drones pale ndani mle vikamera vidogo vidogo hamvioni, vinawarekodi. Mkitoka hapo each and everything vinakuwa nini? Vinakuwa well known. Sasa siri zinakuwa ziko wapi? Na hata wanaokwenda kwenye vikao sio wakitoka wanavujisha. Kuna mtu katoka kwenye kikao anahojiwa na waandishi wa habari anakuambia wewe tulichoambiwa mule tumeambiwa tusiseme. Wewe siondoka mpaka uhojiwe mpaka uongee, lakini anakuambia mechi ipo. Hata kama ingekuwa mfano ndio siri, tumeweka siri kwamba mechi iwe confidential mpaka watukute kiwanjani. Wewe ushasema mechi ipo. Hapo umetoka kwenye kikao cha maandalizi ya dabi. Tunajuaje kama mengine hujasema? Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi tunarekebishana kama kawaida. Yaani umoja wa Simba nguvu moja unatakiwa uonekane. Viongozi wasiwe maselfish, wasiwe na umimi.
Mangungu ameibuka leo baada ya wanasimba wengi kusema kwamba Mangungu ndio chanzo atupishe kwenye klabu yetu. Mangungu ameibuka na kusema ya kwamba ikitokea wana sababu maalum ama sababu special ya mimi kuondoka, basi mimi nitawajibika. Mangungu amejibu hivi kwamba ikitokea kuna sababu ya mimi kuwajibika, basi mimi nitawajibika. Vipi Mangungu, ni kama anaelekea kutupa taulo?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Haina haja ya kupigizana sana kelele. Uongozi ni duration, ni muda. Time we going to tell us. Si umeelewa? Muda utafika. Sawa? Watu watagombania, tutaingia tena kwenye uchaguzi na Simba timu ya kidemokrasia, atatoka tu kisheria. Wala haina haja ya kupigizana kelele. Kama kweli haitajiki basi atatoka. Sio sasa muda wa kupiga kelele, huu ni muda wa kuandaa tena timu. Si umeelewa? Tukianza malumbano matokeo yake tutashindwa kuandaa timu iliyokuwa bora kama msimu wa mwaka jana.
Malizie kwa namna ambavyo msimu umetamatika, Simba na Young Africans wote tayari, msimu unaofuata ni 2025 2026. Nini Simba wafanye, nini viongozi wafanye? All in all kuangalia kwa namna ambavyo timu inaingia vipi katika msimu mpya, kuja kuangalia walikosea wapi kukosa ubingwa mara 4 mfululizo.
Kikubwa ni kufanya maboresho kwa sababu Simba mwakani hatuhitaji kutengua sana, kupunguza sana wachezaji. Kikubwa ni kufanya maboresho kwa sehemu ambazo zimeonekana zina nini? Zina makosa. Especially kwa wachezaji wa kigeni ambao hawapati nafasi. Huwezi ukamchukua mchezaji wa kigeni unamlipa hela chungu mzima afu anashindwa kuja kumtoa mchezaji wa ndani. Si umeelewa? Ni swala ambalo haliwezekani. Yaani huwezi kumsajili mchezaji unamlipa mamilioni ya fedha, hapo anakaa benchi. Mfano kina Okejepha hawa, umeelewa, kina Valentino Nouma bado hawaonyeshi challenge kwa wachezaji ambao waliokuwepo.
Alikuwa
Sasa mtu kama huyu, yani wewe Valentino Nouma anashindwa kumchallenge Chabalala. Umeelewa? Augustine Okejepha anashindwa kumchallenge Kagoma. Sasa watu kama hao huwezi ukafanya nini? Ukabaki nao. Na wale wachezaji wanaocheza kwa vipindi. Yaani kipindi anacheza vizuri, kipindi anacheza vibaya.
kama Deborah Fernandez
Umeelewa, kina Deborah Fernandez. Sio watu wa kufanya nini, wa kubaki nao. Tutafute vyuma, tutafute wachezaji ambao, kwa sababu tunakwenda sasa ni klabu bingwa, sio tena nini? Shirikisho. Na tunahitaji tena kucheza finali sasa ya nini? Ya klabu bingwa. Kwa kufanya maboresho yaliyokuwa ya maana, wamsikilize mwalimu anaongea nini, nani anamhitaji, nani amuhitaji, wamletee wachezaji ambao wanafanya nini, wanastahili kuja kuchezea Simba kutokana na hadhi ya Simba. Wakumbuke viongozi, Simba ni nafasi ya 5. Umeelewa? Timu iko ndani ya 5 bora. Inaweza ikaongezwa timu moja tukaambiwa haya na nyie safari ya Spain inawahusu kwenda kucheza klabu bingwa wa dunia. Tukaenda tukatia nini? Tukatia aibu. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya sajili zilizokuwa nini? Zilizokuwa bora. Hichi sio kipindi cha malumbano. Umeelewa eh? Hichi sio kipindi cha malumbano. Yaani huyu anaofanya huu ujinga mpaka tunafungwa mara 5 mfululizo. Mimi nadhani Mungu ndo atakayemhukumu. Kwa sababu kama yeye anafanya haya kwa maslahi yake, basi tumwachie Mungu. Hii ni timu ya wananchi, timu ya watu. Watu wanaumia, watu wamepata stroke. Kwa mfano jana nimepigiwa simu, kuna mgonjwa alipata stroke mechi ya 5-0. Jana amefariki dunia Zanzibar baada ya mechi.
baada ya mechi kwamba dabi ya Kariakoo imesema na mtu.
Imeenda kuondoa roho ya mtu. Yaani imemmalizia, imemtia ulemavu na hatimaye imekuja imemmalizia.
Tuweke nukta GB 64.
Sasa wewe kama kiongozi unahusika.
Sawa, ina maana tayari wewe unahusika na nini? Na swala kama hili. Tayari kuna Watanzania wangapi wanaumia? Huyo ni mmoja. Kuna Watanzania wangapi wanapata athari?
Tuweke nukta GB64, tutakuja kwa discuss mengi na mengi, tutaongea mengi. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.